Call my name. I'll put you in front, in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi tarehe 30 mwezi wa 8 nilikuwa nadaiwa mahali, lakini nikaamini kwamba sitadaiwa. Nikajika ikatokea hivyo.
Aliamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni mojawapo wa kuamini kwamba unaweza ukakuta hauna kitu, lakini kwa imani ukakipata. Bwana asifiwe. Hata mimi sikujua na sikuweza kujua kwamba kuna siku na mimi nitamiliki kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi nipo kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa naamini kila siku, sio siku moja. Nikimwomba Mungu asubuhi kwa imani, nikasema Mungu, naondoka kwenda kwenye biashara yangu, naomba unisaidie kwa siku ya leo niuze 500,000. Kweli huwa nauza hizo pesa. Na nikirudi na nikiomba asubuhi huwa nawaambia kwamba leo nimemwomba Mungu niuze 200,000 au 400,000. Na nikirudi jioni nawapa uhakika kwamba nimeuza 500,000 au imezidi, na haiwezi kuwa pungufu ya 500,000. Inakuwa 500,000 au inazidi 500,000. Kama nimeomba 200,000 ni 200,000 au inazidi 200,000. Kwa hiyo ukiamini kwa kila kitu Mungu anafanya. Asante.
Hey, wonderful. Mpigie makofi madam. Sasa upgrade hiyo imani iende milioni 10. Upgrade tu iende milioni 10. You will see what will happen. Hivyo ndo imani hufanya kazi. Na imani haitakutumikia kama hujaiweka kwenye action. Hallelujah. Imani itakusaidia hata kumwinulia Mungu sadaka. Sadaka yoyote utaitoa kwa kanisa lolote lile unalosali pasipo kuihusisha imani, huo ni mchango. Kuna tofauti ya mchango na kuna tofauti ya sadaka. Halo? Mchango hutolewa mahali popote, hutolewa mtoto anaenda shule, hutolewa kwa mazishi, hutolewa kwenye harusi, hutolewa kwenye ugeni. Sadaka hutolewa mahali maalumu kwenye madhabahu yanayohusisha na Mungu. Tusome pale Waebrania, hiyo Waebrania 11 mstari wa 4.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu
Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kuliko Kaini.
Kaini.
Asante. Tuchapie huyo jamaa Habili makofi. Kilichofanya atoe kitu bora ni kitu gani? Ni imani. Haleluya. Nini kilifanya Habili atoe kitu bora kushinda ndugu yake? Habili ni mdogo wake Kaini. Wamezaliwa tumbo moja na baba mmoja. Wanamtumikia Mungu mmoja. Lakini watu hawa kinachowatofautisha ni kitu kinaitwa imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Habili anaamini kivyake na Kaini anaamini kivyake. Habili anaamini kwa vitu vilivyo bora kwa Mungu na Kaini anaamini vitu vilivyo hafifu kwa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 14 mstari wa 2.
Sema, mtu mmoja
Mtu mmoja ni mmoja.
Mtu mmoja anayo imani, anakula vyote,
Anayo imani, anakula vyote,
lakini yeye aliye dhaifu hula mboga.
yeye aliye dhaifu Hapo sasa kuna classification of faith. Number 1, dead faith na living faith. Is it right? Kwa hiyo verse 1, hiyo verse tumesoma. Kuna imani iliyo hai na kuna imani iliyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unajua Biblia hapo inamaanisha kwamba mkiwa watu wawili mumeamini kitofauti, mtapokea kitofauti. Bwana asifiwe sana. Watu wawili mumeamini kitofauti, mtapokea kitofauti. Na kuna mtu hata kwa hapa anaamini kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Ninajua sahihi tu ni mazingira na majira tu, lakini miaka miwili kuanzia sasa, mimi wapende wasipende nitakuwa bosi. Hata kama huo ubosi mwingine hauoni, lakini mtu wa ndani unauona mwenyewe kwa kioo.
Unasema mimi ni boss, na unaanza kujisalimia mwenyewe, boss shikamoo mwenyewe. Usitake mtu mwingine akusalimie, wewe ndio number one. Unaamuka mwenyewe, unapanga watu tu hapo, unajisalimia shikamoo. Shikamoo, araba. Shikamoo, araba. Unaingia in the spirit, kuna vitu vinafanyika. Ukurugenzi unakukujia, ukuu wa wilaya unakukujia. Wangapi wanaamini kwamba Mungu yuko kwa ajili yao? Wangapi wanaamini kwamba Mungu yuko kwa ajili yao? Wangapi wangependa kuamini vitu vikubwa kwenye maisha yao? Unajua uzuri wa imani, imani haina chuo cha kugraduate ya kwamba utaenda Dar es Salaam, Dodoma pale kugraduate pale utoke na certificate ya faith. Imani ni wewe vile umejiweka na kumwamini Mungu wa mbinguni, ya kwamba ninaamini baba yangu alikufa na mama yangu inawezekana sikuwaona au waliniacha mdogo sana, lakini ninaamini kwa hayo yote, kama Esther aliachwa akiwa yatima na akakuja kukuwa malkia, hata mimi ninaweza kufanya kitu Tarime. Naweza fanya kitu. Na unaishi kwa imani. Biblia inasema wenye haki wangu wataishi kwa imani. Sio lazima uone vitu kwa sahani ndio ufikirie kula vitu vizuri. Unaweza ona vitu vizuri kwa meza hata wakati kuna vibaya kwa meza. Haleluya. Unaweza ona kitanda kizuri cha kulalia hata kama umelala kwa jamvi juu. Unaamini ya kwamba ni one day nitalala kwa kitanda chenye najiangalia hapo juu. Nafinya hivi tri inanipandisha. Sio upandisho ukiwa kwa jeneza mochari peke yake. Mochari ndio unaona una swing. Chi unapanda, chi unashuka, chi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe.